Mahakama ya Mkazi Kigoma inatarajia kuanza kusikiliza kesi inayomkabili mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyantole Jason Rwekaza mwenye umri wa miaka 42 anayetuhumiwa kubaka na kumpa ujauzito mwanafunzi wake wa darasa la tano. Kesi hiyo ambayo ipo mbele ya hakimu mkazi mfawizi Flora Mtalania inatarajiwa kuanza kusikilizwa Agasti 26 mwaka huu 2019. Hatua hiyo inatokana na kukamilika kwa upelelezi ambapo wakili wa serikali Clement Masua ameieleza mahakama kwamba wameandaa mashahidi 10, vielelezo viwili ikiwemo daftari la mahudhurio na PF3. Naye wakili wa utetezi Thomas Msasa aliiomba mahakama kutoa ruhusa mteja wake kupima vinasaba yani DNA pindi mwanafunzi huyo atakapojifungua ili haki iweze kutendeka kwa pande zote wakati kesi ikiendelea. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mtalania ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 26 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Katika kesi hiyo, mshtakiwa anakabiliwa na mashtaka saba ikiwemo kumpa ujauzito mwanafunzi huku mashtaka mengine yakiwa ya ubakaji. Kwa update na serikali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.